Matumaini ya kweli ni kuwa na Yesu Kristo. Wakati mwingine tunakosa watu wa kutufariji tunapopita kwenye shida. Moyo wako unapokuwa una uchungu, sogea kwa Yesu. Yeye anajua namna ya kubeba shida zako. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema, mtwike yeye fadhaa zako na mizigo yako. Hajawahi kumwacha mwenye haki afe au aangamie. Ni kweli mateso yapo na yataendelea kuwepo. Tumaini pekee ni kukaa na Yesu. Katika historia ya wanadamu hakuna ambaye aliyekubali kufa kwa ajili ya watu wengine. Lakini si mtu mmoja tu, bali ni watu wengi. Wapo ambao wanakubali kufa kwa ajili ya wapenzi wao. Wapo ambao wanakubali kufa kwa ajili ya wapendwa wao. Lakini ni nani ambaye anaweza akaitoa nafsi yake kwa ajili ya maisha ya watu wengine? Yaani awaone wengine wana umuhimu sana kuliko yeye. Historia inaonyesha ya kwamba watu wengi sana wametumia upanga, wametumia mabomu, wametumia sumu, wametumia kemikali kwa ajili ya kutafuta amani. Lakini ni Yesu Kristo peke yake ambaye hakutumia maneno ya dhihaka, hakutumia nguvu, alitumia nguvu moja tu ambayo inaitwa upendo. Thamani yetu sisi kama wanadamu haithibitiki kwa kutumia nguvu, bali inathibitika kwa kuonesha upendo. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba tuwapende maadui zetu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutawakalia makaa ya moto kwenye vichwa vyao. Maanake ni hivi, unapokuwa unatenda wema kwa mtu ambaye amekutendea ubaya, tafsiri yake ni kwamba unamlipiza kisasi kwa kubaki na amani. Maana kama ungetumia nguvu kama aliyotumia yeye, basi ungejikuta kwenye shida. Wewe ni mwanadamu ulioumbwa kwa mfano wa Mungu. Unapaswa kutenda kama jinsi Mungu alivyokusudia. Wewe ni mtu wa thamani sana. Una mambo makubwa umebeba ndani. Usikate tamaa, kubali kuanza upya tena. Kuna jambo lipo kwa ajili yako na maisha yako yapo kwa ajili ya Mungu. Usikubali kubaki vivyo hivyo ulivyo. Usikubali kukata tamaa. Usikubali kurudi nyuma. Kubali kuendelea mbele. Kuna watu unawagusa kutokana na kile unachokifanya, hasa ukiwa unatenda haki ya Mungu, basi Mungu atakujazi na atakulipa sawasawa na makusudio yake. Kutenda mambo mema haimaanishi yatatupa fedha na mali. Maana Yesu Kristo alipata nini baada ya kutoa nafsi yake kwa ajili yetu? Hakuna. Mtumaini Mungu, yeye anakupenda. Mtumaini Mungu, maana yeye ndio fadhili zetu. Mtumaini Mungu, maana yeye ndio faraja yetu. Mahali ambapo napita ni pagumu, mwite yeye, atakusaidia. Jina langu ni Lambert Bayana na hii ni Lambert Bayana Global Network. Mungu akubariki sana.